George Kambosos Jr. na Devin Haney watakutana tena ulingoni baada ya Kambosos Jr. ambaye ni Muaustralia kukiruhusu kipengele cha mechi ya marudiano kufanyika kwa mpinzani wake huyo aliyemvua mikanda yake mjini Melbourne. Devin Haney aliweka historia katika uwanja wa Marvel mapema mwezi huu aliposhinda kwa uamuzi mmoja kwa alama mbili za 116 112 na moja ya 118 kwa 110, na ushindi huo kumfanya kuwa bingwa asiyepigwa wa dunia katika kitengo cha uzani mwepesi, na ikawa ni mara ya kwanza tangu mwaka 1990 na mara ya kwanza kabisa katika enzi za mikanda minne. Akizungumza baada ya pambano hilo, Kambosos aliapa kuweka kipengele cha mechi ya marudiano ili pambano hilo kupigwa tena. Na hivi karibuni Kambosos alipoiambia News Corp kwamba mechi ya marudiano inafanyika kwa 100%. "Nimeweka kipengele cha mechi ya marudiano," alisema Kambosos Jr. "Hatujakamilisha taratibu za ukumbi upi tukaopigwa pambano hilo, lakini kuna chaguzi kutumia Melbourne, Sydney au Brisbane au nchini Australia." Licha ya kuonyesha kiwango cha juu kabisa katika pambano lao la kwanza, Kambosos Jr. alisisitiza kuwa ana imani angeweza kurejesha mikanda yake ya WBA, IBF na WBO. Kambosos na Haney walikubali mkataba wa mapambano mawili, ikimaanisha kuwa Marekani huyo Devin Haney hawezi kujiondoa katika kupigana tena na Muaustralia huyo, isipokuwa atachagua kuachana na mikanda hiyo na kuhamia kitengo cha uzani wa Superlight. Inabainika kuwa hata hivyo, ikiwa kutakuwa na ushawishi mkubwa wa mechi ya marudiano kutokana na maoni ya mashabiki, mechi hiyo itapigwa bila kipingamizi. Wadau wanaona kuwa George Kambosos ana haki ya kurudiana na Devin Haney baadaye mwaka huu nchini Australia. Kulingana na News Corp, karibu watazamaji 50,000 walinunua tiketi ya pambano hilo katika tukio kuu, pungufu ya lengo la ununuzi wa 100,000 ambalo mapromota wa Kambosos Jr. walikuwa wakitarajia. Nchini Marekani, watazamaji wanaokadiriwa kuwa ni milioni 1.3 walitazama pambano hilo kupitia ESPN, huku George Kambosos Jr. akisisitiza kuwa anabaki kuwa na ushawishi na kivutio kikuu cha ndondi huko nchini Australia. Nini mtazamo wako juu ya kurudiwa kwa pambano hili kati ya George Kambosos Jr. na Devin Haney? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.